يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Walaqad khalaqna linsana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, kwa hakika mwanadamu tumemuumba sisi na tunayajua vipaumbele vya nafsi yake. Ma tuwaswisu bihi nafsuhu, yanayomsumbua kuyashabikia, huenda yale aliyokatazwa ndo akawa yeye anaishi nayo hapa kayachangamkia. Kwa hiyo Allah anajua huyu kiumbe wangu kaathirika na kupenda zaidi dunia, na mimi nimemhamasisha achague akhera ndo kwenye maisha. Hiyo akhera hutayarishwa hapa. Sasa anaitumia dunia yake kuharibu akhera yake ambako ndo kunako maisha ya milele. Idh yatalaqa almutalaqiyani ani lyamini wa ani shimali qaid, wanapofanya kazi zao wale wapokeaji wawili wa taarifa za matendo ya kiumbe, wako wawili, anil yamini wa ani shimali qaid, upande wa kulia na upande wa kushoto wamekaa. Naambiwa anayekaa kulia kazi yake kurekodi matendo mema yote anayoyafanya huyu mtu, ukifanya kaandika. Anayekaa kushoto ni kurekodi maovu yako unayofanya, huyu kazi yake maovu tu. Kwa hiyo ukiteleza ukafanya ovu kaandika, haandiki mpaka ufanye, lakini anaandika tendo ulilolifanya. Sasa wewe ukifa, siku zako zikiisha, inajulikana kwenye ripoti yako mambo yako yote. Ma min yaumin jadidin, haitokezei siku yoyote mpya kwa mtu kwamba hii Jumatatu ndo ishaisha, inakuja siku nyingine Jumanne ni mpya. Na kaita yaumun jadid kwa sababu kama inakuja Jumanne hii, Jumanne hii haifanani na Jumanne nyingine ulizowahi kuzitumia. Kila Jumanne ina mambo yake kwenye rekodi zako ya amali zako ulizofanya. Kwa hiyo haiji siku mpya kwa watu duniani illa wa huwa yunadi, isipokuwa siku huwa inatangaza, inasema, yabna Adam, ewe mtoto wa Adam, ana khalqun jadidun, mimi niliyekuja leo ni kiumbe mpya. Bimaana mimi sifanani na siku inayoitwa jina langu katika zilizotangulia, wala mimi sitofanana na siku kama mimi zinazokuja baada yangu. Ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Wa ana ala amalika shahid, na mimi siku kama siku ndiye nitakayekuwa shahidi kwa matendo yako yote utakayoyafanya ndani yangu. Faghtanim minni, basi naomba we binadamu nufaika na mimi katika dakika ziliyomo ndani ya siku, mimi nufaika nazo kwa kufanya vyema. Fa innani lan auda ilaika ila an taquma saa, kwa sababu mimi nikishaondoka hapa sitorudi kwako tena mpaka kiyama kitakuja. Ndio maana nikasema siku ni envelope, ni bahasha ambayo matendo yako utakayoyafanya ndani ya siku hiyo yanafungika kwenye hiyo siku, yanaondoka rekodi yake. Haitokuja hiyo siku hiyo iliyoondoka ndo imeondoka na yaliyofanywa siku hiyo tu. Kwa hiyo hizi package za siku zako zitakuwa ziko nyingi, kurasa za yaliyoandikwa zitaingizwa ndani ya hiyo siku, kwa hiyo itajulikana kule. Kwa hiyo kila siku ya pili ikifunguliwa, ikifunguliwa itakuwa ina ripoti record za huyu mtu.
صل وسلم